Nataka kuonesha utofauti wa miji midogo na miji mikubwa. Huu mtaa ndio mtaa mkuu, Main Street, katika mji mdogo wa Belton. Belton ni mji ambao ninauishi mimi, ambao uko katika jimbo la Missouri. Sasa huu mji wa Belton umegawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna sehemu ambayo ndio original mji ulipoanzia, ambayo ndio hapa. Alafu kuna sehemu ya pili ambayo imejengeka ni sehemu mpya ambayo ndio kuna maduka makubwa, yani kwamba kuna ma store makubwa, Target, sijui nini, yale makubwa makubwa yako upande wa pili ambayo ni mapya. Lakini huu mtaa ndio ilikuwa downtown ambao tunasema ni Main Street Belton. Kwa hiyo tunaanza kukupa hiyo tu uweze kuona mji mdogo unakuwaje. Hii ndio fire station kama unavyoiona hapo. Lakini mji wa Belton mzima ni mji mkongwe, umeanzishwa miaka 1800 na sijui 1900 na miaka mingi mno, to my knowledge. Lakini ni kwamba mpaka sasa hivi mji huu una watu 20,000. Mimi binafsi napenda kukaa katika miji midogo, sipendi kukaa katika miji mikubwa. Kwa hiyo japokuwa huwa tunaonesha ule mitaa mingine, tunaonyesha magoro, tunaonesha kama kuna nani, kuna apartment makubwa, kuna vitu gani vikubwa, sijui nini na nini na nini, lakini hapa ndipo mji ulipoanzia na ndipo ilikuwa kama ule mji mkubwa, yani ndani ya Belton ndio hapa. Yani kwa mfano kama vile kwa mji uko Dar es Salaam, basi hii ndio kwa sijui ndio Ilala tuseme, sijui ndio kule mjini kabisa kule Posta, sijui ndio kama hii hapa, ambapo huu mtaa ni barabara moja kutokea kule kurudi huku napotokea mimi, kwa ni one way street, ambapo tunaposema DMV ni watu wanaotoa license wako hapa, ofisi sijui town hall sijui nini bado viko hapa. Sasa tukianza kuonesha hapa ni ofisi, unaona kama mfano kama hii ni ofisi ya mwanasheria, unaona kalivyokuwa ni kadogo tu kametulia zake pale, unaona. Kwa hiyo bado kuna vitu wanaviuza, unasema ni antique stores ambazo zinauza vitu vya kizamani ambavyo wengine vitu vina thamani fulani, unaona. Kwa ukija kuangalia katika mazingira haya ni kamji kadogo. Still antique store nyingine hii hapo inaendelea huku, hiyo hapo unapouza shake, coffee, tea, mambo gani. Hiyo hapo ni Belton licensing. Hapa ndipo wanapotoa leseni za udereva au state ID. Maana yake ni kwamba hapa ndio DMV kwetu. Unaona kalivyokuwa kajumba kenyewe kadogo. Hiyo ndio DMV. Ni kajumba kadogo sana, Belton licensing. Hiyo hapo ni kadogo mno katika mazingira hayo hapo, ukiangalia ndio hiyo hapo. Kwa hiyo ndio Main Street. Hiyo ni cafe ya zamani sana, mpaka sasa bado inafanya kazi, bado ni Main Street. Leo hapa ninavyorekodi hii hapa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nimekuja asubuhi, magari yameanza kuja machache, watu wanaendelea kama kawaida, ameshafungua hizo cafe. Kwa kuna watu wanakuja katika mazingira ya kununua vitu vya kizamani, mazingira ya kuja kula vitu hapa, unaona. Mimi sijameshaingia sehemu chache. Na hapa ndo kama parade zinapokuwepo za Thanksgiving, karibia na Halloween, sijui Christmas, sijui mambo gani, kuna inakuwa ni mitambo ni busy sana katika mazingira hapo. Pharmacy Museum, sijajua Pharmacy Museum wanamaanisha nini. Itakuwa sijui labda kuna vitu vya kizamani sana, sijajua. Ndio ni Pharmacy Museum. Watakuwa wanaonyesha vitu vya kizamani sana labda. Yeah. Sijui na vitu vya kizamani, sijajua kama yeah, kuna museum nyingine iko hapo mbele. Ila movie theater haiko upande huu, movie theater iko upande wa pili, yani iko upande mwingine, sio upande huu hapa. Nani hapa kuna CPA, Certified Public Accountant yuko hapo. Jones wa masuala mazima ya investment centers hizo. Kuna restaurant. Nimeshakuja kwenye restaurant mara moja kama sijakosea. Alafu na sehemu ya ice cream nimeshakuja sijui mara na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini ni kwamba ni kaeneo kadogo katika mazingira. Morning. How are you? Yeah. Kwa ukija kuangalia hiyo ndio Hapa ndipo City Hall tunapozungumzia wewe bwana ya kwa City Hall zingine zinakuwa ni kubwa zaidi. Hii ndio City Hall yetu. Tiny one. Yeah. Hapa kuna mtu anaandika na masuala ya printing, graphics kwa ujumla. Kwa ukitaka printing, sijui marketing, madude ndio hapo. Alpha Graphics. Sijua gharama zao ukitaka marketing. Ndio kuuliza ukitaka kuprint vitu vyangu. Pet boarding and daycare. Maana hapa kwa niaba ya mbwa na nini paka sijui madude gani. Yeah. Hii hapa ndio museum ya Belton. Hapa ni masuala ya business licensing, kwa mambo ya business license za business. Hapa ni Chamber of Commerce, masuala ya investment permit unazipata hapa kwenye hilo jengo, na hapa ndio hiyo ndio main street jamani. Ukija kuangalia kwa downtown inaanzia hapa, kwa maana hiyo inaanzia hapa kwenda kule. Hiyo ndio Belton au downtown yenyewe, lakini japokuwa upande wa pili ndio kuna majengo, kuna vitu vingi ambavyo kama umeshaona video nyingi sana nimezionyesha vitu, basi ni upande wa pili. Nikasema leo ngoja naonesheni katika mazingira haya hapa. Kwa huu ni mji mdogo ambapo ndio yaani watu wengi walianzia maisha huku, lakini upande na hata nyumba huwa ni cheaper, na vile vile sometimes upande huu na upande huu huku bado kuna matatizo mengi mengi tofauti na upande wa pili ambao ni wa Belton. Katika mazingira hayo hapo tutazidi kuwa tunatoa video za namna hii kuelimishana. Je, unapenda kuishi katika mji mkubwa au mji mdogo? Huu ni mji wenye watu 20,000. Kila kitu unakipata, lakini kwa haina maana kwamba lazima kuna magorofa makubwa. No, hii sio Kansas City downtown. No jamani, hii sio Kansas City. Hii ni Belton Old na nini ni Main Street kama unavyoona iko katika mazingira hayo hapo. Usisahau vile vile kwenda katika website yangu ambayo ni ebmscholars.com, www.ebmscholars.com, na email ni ebm@ebmscholars.com. Ukienda pale utaweza kupata service gani tunazozitoa na kujifunza mambo mengi zaidi. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Share video hii kwa watu wengine. Vile vile kama hujawahi kudownload app yangu, ka download, ni EBM Scholars app, iko katika Android sasa hivi, ya iPhone inakuja muda sio mrefu.